Wakati unafanya kazi na Dida katika kazi zenu, ni momenti gani ambayo ukikaa ukikumbuka unasema hii sitoweza kuisahau?
Mara nyingi alikuwa anapenda kusema neno ambalo mwisho wa siku ndo nitakalokuwa naishi nalo. Isha tutafute hela.
Mm.
Isha tulee watoto wetu. Tuwape tulicho nacho kwa sababu kesho yetu hatuijui.
Mm.
Kana ndo maisha ambayo nayaona. Na ndio maana wanasema watu kuna maisha unajitabiria lakini ndio ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Alikuwa anasema Isha tutafute hela.
Mm.
Yaani saa zote Isha, hata nakumbuka mara kabla ya mwisho kukutana naye Dodoma, tulikutana Tanga. Tukawa tukafurahi of course barabarani mpaka tunafika Dar, tusimameni hapa tule tufanye maisha haya haya bwana.
Mm.
Isha tutafute hela. Yaani hiyo ndo kauli yake kubwa.
Mm.
Mimi sijawahi kukaa na Dida nikaanza kumsema mtu. And of course ambacho watu nadhani hawakijui, Hadija alikuwa ni mtu ananipenda sana, naweza kusema ananipenda kuliko mwimbaji yoyote wa taarabu.
Mm.
Mimi nimeenda Ulaya kwa mara ya kwanza nikiwa na jahazi, lakini kwa mara ya kwanza baada ya kuanzisha bendi yangu through Dida. Ana rafiki yake alikuwa anaishi Ugiriki, alimwambia nataka kuandaa show, nataka mwimbaji wa taarab, akasema nakupa Isha. Sasa haikutosha hapo, ile ilikuwa 2010 nadhani, 2009 kwenda 2010.
Mm.
2012 nilikwenda Italy pia kwa rafiki yake, aliandaa tamasha na nikachukuliwa kwenda Italy.
Mm.
Nimekwenda Holland through yeye kwa sababu alionichukua kule show ya pili ilikuwa ni rafiki yake yeye pia. Kwa hiyo alinikutanisha na watu ambao mpaka leo ni marafiki zangu kwa
Mm.
Mm.
kupitia yeye. Na alikuwa ananiambia, Isha hapana, mbona hatujakuona siku nyingi bwana? Bwana toa nyimbo hivyo. Isha hivi na hivi. Na hata mimi kufikia hapa nilikuwa nayatizama sana mambo yake, vitu anavyovifanya.